Miaka kadhaa iliyopita tuliwahi kukutana na mahusiano tuseme ndoa. Tuliwahi kukutana na ndoa ambayo ilitoka kwenye Bongo Movie na mshikaji wetu kutokea Bongo Flava, unanielewa? Namwongelea Dogo Janja pamoja na aliyewahi kuwa mke wake Irene Uwoya. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater, time poa kwa ajili ya kupeana ma stories mob kupitia Daily Dose. Sijui unanielewa? So hiyo ndoa ilishaikuwa ni ndoa ambayo inaongelewa sana kwa sababu ilikutana na kwanza watu walikuwa wanashangaa, Irene kaolewa na Dogo Janja, umri na nini, lakini ilikuwa so serious kwa wao, ilikuwa inaonekana baadaye kukuwa kuna stories na hivi, then ndoa ikakatika, kila mtu akachukua 50 zake baada ya kugawana ile 100 waliokuwa nayo. Umeelewa bwana? So this time tunamuona Dogo Janja tayari yupo kwenye mahusiano, anaonekana ana enjoy. Na juzi kati tu hapo walikuwa wanatoka Zanzibar wanarudi Tanzania, I mean wanarudi Tanzania bara au wanarudi Dar es Salaam. Boom ba, mshikaji wetu akamvalisha pete dada yetu bwana, sijui unanielewa. So kikoa kinaonyesha kwamba sasa hivi kilichobaki ni step 2 ya hawa wawili kuingia kwenye ndoa. So moja kati ya posta ambayo inaendelea kutuaminisha kwamba kuna uwezekano tukakutana na ndoa ya Dogo Janja hivi karibuni ni post kutoka kwa baba yake wa kimuziki na mshikaji ambaye anamsimamia maisha yake hapa Bongo, namuongelea Madee ambaye anamsimamia muziki wake, lakini pia ni mshikaji ambaye anamsupport kwenye kazi na kila kitu. Lakini pia Madee huwaga anasimama kama baba kwenye issue za Dogo Janja. So Madee kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video, picha ikiwa inaonyesha kama wako sehemu fulani hivi wanakula msosi, then akaandika, shughuli yetu ya kutoa mahari na kutambulishwa ukweni imeenda salama. Tulichowafanya wakwe kwenye swala la kula sidhani kama watatualika tena. Hongera dada huyo hapo, akamtag kwenye kula tu haujatuangusha. So ukisoma comments nyingi kutoka kwenye hii post nyingi zinaonyesha kwamba labda alienda kutoa mahari pale ni Dogo Janja, labda tutakutana na ndoa ya Dogo Janja kwa sababu ameshatuonyesha step. Lakini vipi kuhusiana na mwenetu Madee? Ujue hata Madee ujue hajaoa, alafu Madee ujue umri umeenda sana Madee. Kwa Madee inabidi uoe bwana. Ujue mtoto wako Dogo Janja alioa, ndoa ikawa haijakaa vizuri, lakini labda kwa sababu wewe baba haupo kwenye ndoa, ungekuwa kwenye ndoa kidogo tungeweza kumshauri Dogo Janja bwana. Bana, Faza Madee mfanye bwana, uoe bwana. Imagine siku hiyo ya. Acha tu bwana. Fanya uoe bwana bro. Anyways, mimi ni Danzo, your Mr. Updater here hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Big shout out to man behind the camera, jamaa anaitwa Mkogoti. By the way, kama ni kweli Dogo Janja anaingia kwenye ndoa kwa mara nyingine, sisi tunamtakia kila la kheri. Na kama kweli unamtakia kila la kheri Dogo Janja, niachie comment yako ya kuandika amen.